Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatoa hofu wananchi walioathirika na tetemeko la ardhi kuwa serikali inawatambua wote na itawafikia kwa ajili ya misaada kwa kufuata utaratibu maalum uliowekwa. Beatrice Erki anaarifu zaidi.
Ameyasema hayo baada ya kuwepo kwa malalamiko ya waathirika kwamba misaada haiwafikii, ambapo amewahakikishia kuwa watafikiwa na kupatiwa misaada kulingana na uwezo. Kauli hiyo ameitoa jijini Dar es Salaam alipokuwa akipokea msaada wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia waathirika wa tetemeko hilo kutoka wizara zote za serikali na taasisi zake, ambapo amesema kwa sasa serikali iko katika hatua za mwisho za kufanya tathmini ya mahitaji ya walioathirika. Ametoa wito kwa wale wote walioahidi kuchangia kuhakikisha wanatoa ahadi zao. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amepokea shilingi milioni 20 kutoka kampuni ya Chiko inayojishughulisha na ujenzi wa miundombinu na majumba na jumuiya ya Wahindi wanaojishughulisha na masuala ya viwanda hapa nchini, ambao pia imetoa shilingi milioni 20, ambapo amehakikishia kuwa msaada huo utawafikia walengwa kama ulivyokusudiwa.
Niwahakikishie pamoja na mchango wenu wa bilioni 1 na 30,100 na michango mingine yote ambayo tayari tumeshaipokea, tutaifikisha Kagera. Tumeimarisha uaminifu wa hali ya juu kwa watendaji wetu hapa jukumu pale. Kuna kamati ya maafa kutoka ofisini kwangu, lakini tuna kamati ya maafa ya mkoa na kamati za maafa zote zilizo kwenye wilaya ya mkoa wa Kagera wako pale Muleba Manispaa kuhakikisha kwamba wanapokea michango na kuiratibu vizuri. Kwa nirudie tena kuhakikishia kwamba michango hii itatumika kama ambavyo mmekusudia.
Mchango huu unaenda sambamba na rambirambi zetu kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki ambao wamepoteza ndugu zao katika maafa haya. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira wote walioathirika na azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Aidha, tunaungana na Watanzania wote kutoa pole kwa wananchi waliopata majeraha ya mwili na kupoteza mali kufuatia tetemeko hili.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.